Sasa wengi walikuwa wanaziona zile taarifa ambazo zilikuwa zinapita pita kwenye mitandao ya kijamii zikihusiana na Sure Boy kujiunga kunako klabu ya Yanga. Sasa ukweli wenyewe ni huu kuhusiana na usajili huo. Usajili mpya wa kiungo mshambuliaji wa Yanga anayetokea Azam FC Salum Abubakar Sure Boy umeigharimu Yanga jumla ya shilingi milioni 80 kwa ajili ya kusaini mkataba huo wa miaka miwili. Sure Boy alisaini mkataba huo wa kujiunga na Yanga Jumanne ya wiki iliyopita. Hii ni baada tu ya kuachana ule mkataba wa Azam baada ya kusitisha ama tuseme tu kuachana nao kwa wema, kwa sababu mazungumzo ya Bumbuli anasema waliachana kwa wema. Nyota huyo ni miongoni mwa wachezaji watatu waliosimamishwa na Azam pamoja na Agrey Morris na Mudathir Yahya kutokana na utovu wa nidhamu. Siku ya Jumanne, Sure Boy alikuwa makao makuu ya Yanga akiwa na viongozi ambako alisaini mkataba akiwa na wakili wake Simon Patrick na mkataba wa miaka miwili, huku dau hilo alilochukua kwa ajili ya kusaini mkataba huo likiwa milioni 80 za Kitanzania, na kwa sasa anasubiri tu Azam waruhusu ili ajiunge rasmi na Yanga. Na nukuu sasa alichokisema mwenyekiti wa kamati ya ufundi wa Yanga ambaye pia anahusika na usajili huu anaitwa Dominic. Yeye alisema hivi, namnukuu: siwezi kuzungumzia masuala ya usajili sasa hivi mpaka mambo yote yakamilike, ambako taarifa itatolewa na klabu. Yeye ndo alizungumza hivyo. Sasa Sure Boy tayari amelamba milioni 80. Na wewe tusubiri tu tukuona anacheza katika ligi yetu ya Tanzania bara. Mimi naitwa Sigifidi Kiawike.